Mathalul mu'minin, mfano wa Waislamu waumini, fi tawadihim, katika kupendana kwao, watarahumihim, na katika kuoneana huruma kwao, wataatufihim, na katika kufanyiana upole. Mathalul jasad, Mtume sallallahu alayhi wasallam akafananisha umma alislamia duniani kote, akafananisha kwamba umma huu ni kama kiwiliwili kimoja. Idha shtaka minhu udhun, katika kiwiliwili hicho inapotokea kiungo kimoja kwenye kiwiliwili hicho kikapata matatizo, kikaugua, tadaa lahu saira aljism, kile kiungo kinaitikiwa na viungo vyote mwilini, bisahari, kwa kukesha na kuyapata yale maumivu yaliyokikuta kile kiungo kimoja, walhumma, na kufikia hali ya homa inakuwa ni kwa kiwiliwili kizima. Waislamu wote duniani bila kujali umaskini wa mtu, bila kujali utajiri wa mtu, bila kujali rangi ya mtu wala kabila la mtu, Waislamu wote duniani wanawakilishwa na kalima tauhidi, la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Na ndiyo maana Mtume akafananisha umma katika dunia yote, umma islamia ni kama kiwiliwili kimoja. Ni ajabu leo sisi Waislamu imefikia hatua tunaacha hata kurudishiana salamu, tunaacha kutembeleana. Muislamu anaumu hatembelewi, Muislamu anakutwa na shida hasaidiwi. Haya yote tumekwenda kinyume na tumeacha ile thamani ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alituchagulia. Haya yote yanatokana na kuacha udugu wa Kiislamu, ndiyo inapelekea sisi Waislamu kuwa na chuki, kuwa na fitina, kuwa na hasadi. Kwa hivyo ni jukumu la kila Muislamu atambue thamani ya udugu huu wa iman, udugu ambao haujapitia kwa baba, udugu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ametuchagulia sisi tuwe wamoja na tuwe ndugu, tuthaminiane, tusaidiane, tujaliane na wala tusidharauliane. Kwa hivyo Waislamu, inapofikia tunakosa kuthaminiana kupitia dini yetu, itafikia hatua tutakosa hata ile thamani ya Uislamu. Turudishe ile hali, turudishe mapenzi, turudishe thamani, tuweze kuthaminiana, tusichukiane, tusalimiane vizuri, tutembeleane. Na yote haya ni mtu anajiwekea akiba.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.